Yes, mwanamichezo, ni mwendelezo wa updates ambazo zimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo imetinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuinyuka CR Belouizdad bao 4-0, bao ambazo zimeipeleka Yanga moja kwa moja robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Kupitia ukurasa wa Instagram, Jemedari Saidi anasema najua wajua, ila nataka kujuza zaidi na zaidi kuhusu Tanzania kuingia robo finali CAF Champions League baada ya mechi ya Yanga mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad. Hongera sana Dar es Salaam Young Africa kwa kuweza kushinda hii mechi muhimu sana ya mwisho nyumbani na kuweza kufikisha pointi 8, kukaa nafasi ya pili katika kundi lake. Na kwa matokeo haya Yanga ameungana na Al Ahly kuingia moja kwa moja quarter final ya CAF Champions League kabla ya mechi baina yao weekend ijayo jijini Cairo, Egypt. Kikanuni Yanga hahitaji tena kitu chochote katika mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly zaidi ya kama watashinda wanakuwa washindi wa kwanza wa kundi basi. Kanuni zinawabebaje Yanga? Mchezo wa kwanza CR Belouizdad goli 3-0, na mchezo wa leo wa pili Yanga ameshinda bao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad. Hii ina maana katika head to head kuwa Yanga amemzidi Belouizdad kwa goli moja, hivyo hata CR Belouizdad washinde mchezo wa mwisho wanafikisha pointi 8 ambazo Yanga tayari anazo, ila hata afunge magoli mangapi hawezi kuwa juu ya Yanga. Hivyo ndio utaratibu unavyoibeba Yanga kwenda robo finali. Utaratibu wa draw ya kupanga mchezo wa robo finali itachezeshwa mwezi Machi katikati ili kujua kila timu inacheza na nani kwa kufuata yafuatayo. Jambo la kwanza, timu za kundi moja haziwezi kukutana. Jambo la pili, timu zote mshindi wa pili kwenye kundi zitaanzia nyumbani. Lakini jambo la tatu, kila timu itapangiwa mpinzani mmoja kati ya watatu waliopo. Kutokana na utaratibu huu, ina maana Yanga anaweza kupangiwa kati ya timu hizi zifuatazo: Petro Atletico de Luanda ya Angola, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Mamelodi Sundowns ya TP Mazembe. Hii itategemea matokeo yao ya mchezo wa mwisho. South Africa wanacheza wenyewe. Tanzania kwanza timu mbili robo finali inawezekana. Bini Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ni maneno lakini pia na uchambuzi wa Jemedari Saidi akiongelea namna klabu ya Dar es Salaam Yanga ilivyonufaika na mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini maoni yako juu ya kiwango kilichoonyeshwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kutinga hatua ya robo finali moja kwa moja baada ya kuiondoa CR Belouizdad? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea.